Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni kwamba tumeipata tokea jana lakini tukaona sio big deal lakini kitu ambacho kimetokea leo ni kwamba kimehamasisha tuzungumzie hili swala. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Harmonize Konde Boy bwana alienda Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya tour katika majimbo kadhaa, na tour yake ilikuwa ni ya miezi miwili. Na kweli alifanya hivyo, sio kwamba eti ilikuwa masiara au ilikuwa ni mambo ya kubunibuni kama vile ambavyo Baba Levo alikuwa anakandia na kusema kwamba wanaforce au ni vitu vya kubuni, lakini kweli Harmonize mnamo mwezi wa 9 alienda Marekani akakaa mwezi wa 9 na wa 10, na huu hapa ni mwezi wa 11, bado Harmonize bado hajarudi Tanzania, bado yuko Marekani na kuna project anafanya, kuna amerecord na pia vile vile ana mpango wa kurudi Tanzania kwa ajili ya kurelease album yake ambayo inakwenda kwa jina la High School Album. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kwa Harmonize ni kwamba wakati anatakiwa kurudi ni kwamba amepata tena nafasi nyingine ya kuendelea kufanya show kule kule Marekani. Kuna majimbo mengine watu wamemrequest, yani wamemuomba aende. Hii inaonyesha jinsi gani Harmonize anavyokubalika na amekuwa na demand kubwa. Sasa basi kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond baada ya kumuona kwamba Harmonize ameenda kufanya show Marekani mwisho wa mwaka huu, yani miezi hiyo miwili ambayo alitangaza, Diamond naye pia akaenda kufanya show Marekani katika majimbo kadhaa na yeye pia lakini show yake ilikuwa ni ya mwezi mmoja na mwezi huo umeshaisha. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, huyu hapa anafahamika kwa jina la Sallam SK, ni kwamba Sallam SK bwana ameinotice dunia, yani amenotice wa mashabiki wa Bongo Flava wa huku Tanzania na kila sehemu ambao wanafuatilia muziki huu wa Bongo Flava na mastaa wake kuhusiana na hii issue. Na hii issue bwana, kwa kama ukiwa ni mdau wa karibu au msikilizaji wa na mtazamaji wa hapa Drama TZ kwa muda mrefu na unafuatilia video zetu, basi utakuwa unafahamu kwamba alianza kutangulia Romy Jons, kwamba Romy Jons bwana alishaanza kuzungumza kwamba wamemaliza tour yao, wanatakiwa warudi. Romy Jons aliandika hivyo, na pia vile vile akagusia kwamba anawakumbusha tu waganga, matangazo ya waganga na nini waendelee kurequest kwa sababu anarudi Tanzania, kwa hiyo waendelee kufanya biashara kama kawaida. So ni kwamba wamemaliza tour yao kule Marekani, kwa hiyo wanarudi. Lakini Romy Jons ile post ilikuwa temporary, nadhani aliifuta haraka sana. Nadhani sijui kama walikuwa wanaona aibu au vipi, kwa sababu amekaa muda mfupi tu amerudi. Na pia vile vile kule Marekani pia mapokezi au performance ambazo zimetokea kule hazikuwa nzuri sana, kwa sababu kuna show nyingine ni kwamba watu walikuwa hawajai, na ushahidi upo, hata ukipita katika page yetu hapa tumezungumzia sana hilo swala. Na pia vile vile kuna sometimes ni kwamba alikuwa anaenda kuperform alafu mashabiki wanapiga kelele Harmonize wakati anaperform on stage ni Diamond Platnumz. Ni vitu vya aibu kwa kweli vimetokea. Na pia vile vile inasemekana kwamba kwa mujibu wa H Baba, mtu ambaye yuko karibu sana na Konde Music Worldwide na Harmonize kwa ujumla, ni kwamba amefunguka na kuvujisha story kuhusiana na kwamba Diamond Platnumz bwana amezinguana au amegombana na mmoja kati ya mapromota wakubwa tu kule Marekani ambaye anafahamika kwa jina la DJ Storm 6, ambaye pia anafanya kazi na Harmonize. Yani yeye ndo ndiye promoter ambaye amemwandalia show nyingi tu Harmonize kule Marekani, lakini pia akamwandalia na show moja Diamond Platnumz kule Phoenix, Arizona. Lakini baada ya kugundua kwamba anafanya kazi pia na Harmonize, ni kwamba wakaleta madharau fulani hivi, kitu ambacho kiliboa watu na watu wakaanza kupiga kelele, wamemtukana Diamond, amejaribia kule sifa, na wamedai kwamba hakuna promoter mwingine yoyote ambaye atakubali tena kufanya kazi na Diamond Platnumz kule Marekani. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So ni vitu vingi sana vimehappen, ni vitu vingi sana vimetokea, mambo yalikuwa kidogo hectic kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa baada ya Romy Jons kufuta hiyo post ya kujulisha watu kwamba wanarudi Tanzania, ni kwamba kuna kitu kingine kilichotokea jana, ni kwamba meneja sasa mwenyewe meneja yani huyu ndo anajua pale pale Wasafi kuna Diamond na meneja watatu. Kuna Babu Tale, kuna Mkubwa Fella pamoja na Sallam SK. Sallam SK watu wengi sana ndo wanamuona kama vile meneja ambaye anamtafutia madili Diamond ya kimataifa, makolabo ya international. So anamuita kama vile international manager wa Diamond Platnumz. So Sallam SK bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti, alafu akaandika kwamba ameposti picha yake yeye akiwa na Diamond Platnumz, alafu akaandika pale chini caption ambayo inasomeka kwamba USA tour done, thank you everyone, Europe tour next, be ready. Ameandika hivyo kwamba wamemaliza tour ya Marekani lakini wana tour nyingine Europe. Alafu waka announce kwamba watu wawe tayari.
Sasa bwana, baada ya hilo kutokea, Karima Story bwana ametiririka nayo. Yaani hii posti ni kwamba imesambaa sana mitandaoni, watu wakiwa wanashangaa kwamba imekuwaje, naona kama vile wamemaliza, wamefanya vitu vyao, wanatakiwa warudi. Lakini sasa ikumbuke tu mtu ambaye alikuwa anambeza hapo mwanzoni kwamba hawezi kwenda kufanya show Marekani na vitu vingine kama hivyo, Harmonize bado yuko Marekani na amepata request ya majimbo mengine. Sio kwamba tu yuko Marekani anatakiwa arudi atulie Tanzania, hapana. Ni kwamba amepata tena request ya majimbo mengine, ambapo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameweka post na nimeshaizungumzia katika video iliyopita kwamba yeye mwenyewe ameandika tu kwa ufupi, hajaweka maneno mengi, ameandika tu kwamba we outside November, kaka emoji pale ya tembo, na posta inaonyesha kabisa kwamba kunamo tarehe 13 atakuwa anafanya show tena mwezi huu hapa Novemba. Huu utakuwa ni miezi mitatu mfululizo. Harmonize atakuwa katika tour ya miezi mitatu mfululizo Marekani, ambapo mwezi huu hapa Novemba atafanya show Dallas, Texas, and then tarehe 20 Novemba atafanya show Seattle, Washington. Tarehe 21 Novemba atafanya show Phoenix, Arizona, and then tarehe 26 ataenda kufanya show Dubai. So hayo ndo mambo ambayo yametokea. Bwana. Lakini huku bwana, kwa upande wa pili Diamond anarudi Tanzania kwa sababu show imeisha na anarudi wiki hii wala sio mbali. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba watu wameposti hiyo, kama vile Karima Story ameposti hiyo afu akaandika kwamba jamani, tour imeisha, kwani mpaka sasa ni show ngapi? Wameuliza kwamba huyo Diamond amefanya show ngapi. Ukumbuke tu kwamba Diamond bwana, kuna baadhi ya show hazikwenda vizuri kama nilivyoelezea hapo awali, lakini pia vile vile kuna show imekuwa cancelled ya Los Angeles ambayo ni kutokana na mauzo madogo ya ticket. Kwa hiyo ili kuepuka fedhea wameamua cancel ile show. Sasa hii habari bwana imesambaa sana. Yaani moja kati ya habari ambazo zimetrend sana sasa hivi hapa Instagram na mitandao mingine tofauti tofauti, ambapo kuna page hapa wameandika kwamba baada ya kuweka kambi nchini Marekani kwa takriban wiki tatu, hatimaye star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz amehitimisha ziara yake nchini humo. Diamond alianza ziara yake yani tour jijini Atlanta mnamo Oktoba 8 mwaka huu hapa 2021 na amehitimisha Dallas mnamo Oktoba 31. Na baada ya kumaliza USA tour, Diamond anatarajia kuanza tour yake barani Ulaya. Hii ni kwa mujibu wa meneja wake Sallam SK ambaye ameandika, tumemaliza ziara ya Marekani, asanteni wote, kuweni tayari kwa ziara ya Ulaya. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa watu tofauti tofauti huku katika mitandao ya kijamii bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala, yani comment zimekuwa ni nyingi. Comment bwana zimekuwa ni nyingi, lakini nikisema nikusomea hapa comment nadhani tutakesha kwa sababu watu wengi sana wamecheka, watu wamepondea kwamba kiko wapi. Mnyamwezi Harmonize bado yuko Marekani anaendelea kufanya yake, nyinyi msharudi. Wakati Harmonize ndo kwanza amepata tena show nyingine takriban 4, kwa hiyo atabaki huko akiwa anaendelea kuperform, lakini nadhani atawahi kurudi kwanza kwa ajili ya kuzindua albamu yake, and then atarudi kwenda kutimiza hizo majukumu ya hizo show ambazo zilibaki. So lakini all in all, ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.